Hii ni Habari Kwanza.
Kama halmashauri ya muhitaji, mimi nadhani niwasaidie nini?
Sasa labda niingilie kati,
Samahani mkurugenzi.
kwa sababu mimi ndio msemaji wa halmashauri.
Mkurugenzi. Mkurugenzi, mimi unajua mimi ni mkuu wa mkoa, naomba yaani wewe msemaji una mipaka. Yaani usemaji wako hauzidi mkoa. Na msemaji wa mkoa huu ni mkuu wa mkoa. Yaani halmashauri zote ziko chini ya mkuu wa mkoa. Mimi ndio msimamizi wa halmashauri hizi, miradi yote, nyinyi wengine ni wasaidizi wangu. Kwa hiyo hakuna anaweza kuwa na kauli zaidi ya mkuu wa mkoa katika mkoa wa Arusha. Kwa lazima watu wajifunze namna ya kuagi kwenye ziara zangu.
Pia alipotembelea naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Kandege. Mheshimiwa Kandege alikwenda pale, nadhani Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakawa wanasema kwamba pale kuna tatizo la bati. Kwamba bati zilizonunuliwa pale zina changamoto kidogo. Na sisi tukadhani, nikamwambia rasi kama kuna hoja imejengwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa, anapoonyesha mashaka kwenye eneo fulani
Mheshimiwa Rais, usiharibu maneno.
twende pole pole.
Hapana, no, no, no.
Twende pole pole.
Mheshimiwa Waziri aliagiza, please.
Aliagiza.
Nikuombe.
Haya.
Naona unataka kuleta mambo ambayo no, no.
Sawa. Basi Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu tunayo ushahidi hapa documents. Mheshimiwa Waziri alipokwenda pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zilitoka hizo allegations. Allegations ambazo mimi nadhani ofisi ya mkuu wa wilaya ni ofisi kubwa, na mtu kama naibu waziri naye pia ni mtu mkubwa. Wanapotoa allegation hizo, kama serikali hatuwezi kuziignore. Nikamwagiza RAS kwamba haiwezekani pakawa na manunguniko ya namna hiyo, alafu serikali kwenye ngazi nyingine ikanyamaza tu kimya as if kinachosemwa hakina tija. Kwa hiyo tukaelekeza kwamba TBS waitwe kutoka makao makuu, waje hapa, waende kwenye kile kituo wakahakiki kama kuna uhalisia kwenye jambo hilo au hakuna uhalisia kwenye jambo hilo.